Bwana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba. Ikumbukwe ya kuwa Rais William Ruto yuko katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi akiuza sera za serikali na vilevile kupiga misha ambazo zinahusiana na maendeleo ambayo yanaletwa na serikali yake. Sasa amefanikiwa kutembelea maeneo ya Marsabit, Isiolo na vilevile Mandera na Wajir, na ni sehemu ambazo zimepakana na nchi ya Ethiopia na vilevile nchi ya Somalia. Kwa hiyo Rais William Ruto amepata nafasi murwa ya kutangamana na wananchi katika sehemu zile, lakini ishu ambayo imemfanya akatetereka ni maeneo ya Isiolo. Kwa hiyo sehemu za Isiolo ikumbukwe ya kuwa ni sehemu ambayo imebeba watu kutoka katika jamii tofauti tofauti. Unapata Wameru, unapata Waborana na unapata pia Wasomali sehemu zile. Sasa inasemekana ya kuwa Rais Ruto alivyofika katika maeneo ya Isiolo, kuna baadhi ya watu ambao walilipwa mihela ndio angalau wampigie kelele Rais William Ruto. Na Rais William Ruto inaonekana kuwa ameelewa shida za watu katika sehemu za Isiolo, kwa maana ametaja ishu ya kuuza dawa za kulevya ama matumizi ya dawa za kulevya katika sehemu za Isiolo, lakini wananchi naye kuna baadhi yao ambao waliamua kumpigia kelele, na inaonekana kuwa Rais William Ruto ameelewa ama amejua wale ambao waliwatuma vijana wale kwenda kumpigia kelele katika sehemu zile. Kwa hiyo ni video ambayo imekuwa ikitembea kwa kasi zaidi katika mtandao wa kijamii. Wengi wanajaribu kuhoji, wanajiuliza maswali kibao kuhusiana na ishu hii na sababu ambazo zilipelekea vijana wale kwenda kupiga kelele katika hadhara ama mkutano wa Rais William Ruto. Maybe inaweza kuwa walinunuliwa ama ni vijana tu ambao wanajihisi ya kuwa serikali ya William Ruto inazingua. Hebu tizama video hii alafu baadaye utaniambia unajihisije kutokana na ziara ya Rais William Ruto katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi na vile vile ile hali ya vijana kujitokeza, baadhi yao kumpigia kelele ama kuleta vurugu katika mkutano wa rais.
Hapa wanauzia watoto wetu. Mimi nataka niwaambie hawa wenye kuuza madawa tutawasafirisha. Hakuna vijana wa Kenya watalishwa madawa hapa Isiolo ama sehemu ingine yoyote ya Kenya. Nasikia wale watu wa madawa wameleta hawa vijana kuja kupiga kelele hapa. Nyinyi vijana, sikizeni vizuri. Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya. Sikizeni vizuri. Mnanielewa? Hakuna mtu atatoka nje ya Kenya akuje hapa aseme ya kwamba madawa itauzwa tauni hii. Hakuna madawa itauzwa Isiolo, na mujaribu mtaona. Nyinyi mnanielewa? Yes. Mimi nataka niwaeleze watu wa Isiolo, matatizo ya Isiolo sisi tutatatua. Nimesema barabara tunajenga na tutajenga. Tayari contractor yuko hapa anaendelea na hiyo mjengo. Tunaelewana Isiolo? Na mimi nataka niwaambie ya kwamba maneno ya vitisho pelekea watu wengine. Maneno ya vitisho pelekea watu wengine. Hii Isiolo mimi nitajenga. Abattoir yenye iko hapa ni biashara ya wafugaji, watu wa Isiolo na watu wa Northern Kenya. Hii Northern Kenya, vile tulijenga barabara kutoka Mombasa tukapitisha Nairobi ikaenda mpaka Malaba. Mimi ninasema nikisimama hapa, na leo asubuhi nilikuwa nafanya inspection ya ile barabara inatoka Lamu, barabara itakuja Garissa, na hiyo barabara itakuja mpaka hapa Kulamawe. Mimi nataka biashara ya watu wa Isiolo, kutoka Isiolo tuunganishe Isiolo na Lamu, na tuunganishe Isiolo na Mandera, na tuunganishe Isiolo na Moyale, ndio Isiolo iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Watu wa Isiolo.
Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, na angalau endelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Tuko ange zaidi kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Were Mhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhaba Habib, tunawapenda zaidi.